Sasa mlileta mtu mkora, lakini ndio watu unajua, sio kila mtu anaweza kazi.
Sasa
So mlileta mganga ambaye ni mkora.
Mganga alikuwa anajua hatukujua
Sasa unajua mganga, kitu ya kwanza anaenda kuharibu, kutafuta mahali pa kukulia, anakutafutia problem ndio uendelee kufanya nini,
kuteseka na kumtafuta.
Kuteseka, ndio umtafutenge kila saa naumia. Panga hivyo.
Ulisoma university gani?
Nisoma Moi University. Walikuja wakadvertise hapo hivyo Kakamega, ati wanataka mtu wa kufanya kwa kampuni. Hii ilikuwa tu mtu wa mkono tu wa kubeba nini kwa kampuni ya mikate ya kukusanya tu hizo waste wakirusha kwa nini kwa waste huko mahali wanaekanga uchafu. Hata mimi kwenda wakasema kwa sababu nilikuwa nimetafuta hizi na hii degree yangu kazi za ofisi sijapata. Kwenda na hizi wakasema mimi sifai kunini.
Sasa weka mkono yako namna hii, nataka nifanyie.
Money power. Kamera inazima.
Puliza hapa mara tatu useme hizo.
Aha, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti kabisa.
Niko fiti kabisa.
Aha. Mambo ni smart.
Mambo iko smart sana.
Ehe. Hapa tuko wapi? Hii mlima hapa ni Moody Awori.
Hii mlima hapo kwa Moody Awori.
Tuko kwa mlima ya Moody Awori.
Vice President.
Wa Kenya.
Yeah. Wa Kenya.
Au sio?
Yeah.
So watu wangu, kama kawaida mnajua ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umeweza kusubscribe, au sio? Kama wewe ni msanii unatafuta studio ya kufanya muziki, nitafute, nipigie simu niulize studio iko wapi. Audio moja ni 6000 offer. Na producer ni huyu producer amefanya nyimbo ya Reckless na Meja Okwongwo. Hii mapenzi ya Nairobi. Hiyo ndio producer ambaye anafanya Kido Records. Kazi smart, kazi nzuri kabisa. Daktari. Jambo daktari. Hey. Hata mimi naambia watu wakuje kurekodi muziki.
Asante kwa kazi unafanya.
Yes, anashukuru.
Iko live,
Songa tu karibu hivi.
tuko live live.
Hapo hapo.
So majina ulisema unaitwa nani? Nikumbushe tu.
Kwa majina naitwa Luhiho, hiyo ni jina ya kwanza. Hiyo ya mwisho ni Omondi.
Omondi.
Yeah.
Endelea tu. Nikiangalianga mambo yako naona mambo iko hapa imeshajitokeza tayari. Sema tu, sema tu.
Okay. Mimi
Daktari, hapa ni kwa Moody Awori huko juu umeona? Leo amekuleta kwa Moody Awori, Vice President wa Kenya wa Kibaki, si ndio?
Oh. Hii barabara.
Alikuwa wa Kibaki.
alikuwa akibaki ya
Oh.
Huko juu hiyo nyumba iko hapo hiyo.
huko juu.
Sasa hiyo ndio gate.
Geti iko hapo juu, ukiingia hivi ni una alafu wao wengine hii ni shamba yake, alafu wao wengine ni mandugu zake.
Hata hii ni shamba yake hii. Oh.
Ni boma tu kubwa, inaenda tu hadi huko kwa mlima. Ni boma kubwa sana.
Okay. Na hapa nimewahi vunja ndoa hapa. Nimeifanya loyalty test pande hii, nikavunja ndoa.
Oh, hapa. Oh.
Hii hapa nitaiweka hapa I watch. Nilivunja ndoa.
So my friend Omondi, maisha yanakupeleka namna gani?
Yes. Yeah. Maisha inanipeleka fiti. Mimi niko salama. Mungu bado ameendelea kutulinda.
Lakini kuna mambo unasema lazima daktari ahusike.
Kuna mambo lazima daktari ahusike.
Moja ya kwanza ni gani?
Moja ya kwanza, mimi niko na mke. Vile ambavyo niko na mke, huyu mke tulikuwa tunaishi vizuri mwanzo mwanzo.
Mshikie sound.
Okay. Tulikuwa tunaishi vizuri mwanzo mwanzo.
Akiongea unamwekea.
Sasa baada ya karibu miezi 3 hivi, mke akaanza kuleta shida, kelele kwa nyumba, hatuelewani. So pia mimi nilikuwa nafanya kazi, kuna kazi nilikuwa nafanya. Hiyo kazi pia ikakuja ikakatika ghafla. Sasa mke kuona kazi imekatika, akaanza kiburi, mara ananipiga kila saa. Sasa mganga, mimi hata nikitafuta kazi sipati, nikienda kwa maofisi wananiambia ulete barua, nikipeleka barua wananiambia wameshachukua mtu mwingine. Sasa mimi mganga, mimi hapo sijui shida ni nini, mambo na kazi. Na upande mwingine pia mke kwa nyumba ananisumbua, ananipiga kila siku mganga. Sasa nimeomba tu usaidizi, nimeambiwa nikutafute na nimekutafuta, kama nimekupata nashukuru sana. Naomba kama unaweza nisaidia hapo.
Haya. Sawa sawa. Sasa Bwana Omondi, ile kitu yenye naona inajitokeza hapa. Kuna mganga mlileta kwa boma.
Kuna mganga tulileta kwa boma.
Kuna mganga mlileta kwa boma Na badala ya kufanya kazi akaharibu.
Sasa hatukujua kwa sababu
Mkumlipa vile mlikuwa mmeelewana, mlimlipa pesa nusu ama sijui ni quarter,
ndio mganga huyo mganga aliletwa na rafiki yangu na ndiye alikuwa ameniconnect, na hiyo wakati sikuwa na pesa, tukampea hiyo pesa nusu, ndio tukaelewana tutamtumia zingine, lakini hatukuja tukatuma hizo pesa zingine.
mkasumbuana. Wakati alirudi kudai mlifanyana nini?
Tulisumbuana.
Naona mliko makombano hapo,
Wakati arudi kudai
na akakwambia utasunguka Kenya hii mpaka umtafute.
alisema hivyo, si jua hiyo wakati walikuja kudai mganga hiyo wakati mimi sikuwa na pesa. Sasa ilibidi tu niweke ukali kidogo ili aweze kutoroka kwenda. Sasa hapo ndio nilikosea pengine.
Sasa kazi alikufunga my friend, huwezi pata kazi. Hata kibarua tu ya kupandia tu mtu hii mahindi ama nini nini mnapanda huko sana,
Mganga sasa huko tunapanda mtama, tunapanda mahindi, maharagwe, hizo na mawimbi.
mihoko
Mihogo pia tunapanda.
sikuna kwa na vibarua pia sometimes.
Vibarua ziko, lakini hata nikienda wanachukua tu watu, mimi wananiacha tu mganga.
Hiyo peke yake huwezi pata. Na umesoma, unaona umesoma tu vizuri, hata uko na document hapa ndani.
Nimesoma vizuri sana. Documents nazibebanga hapa kila mahali naenda mganga, siziachenge.
Una uache document.
Siwachi kwa sababu ninajua nikienda mahali naweza pata kazi.
Sasa mlileta mtu mkora, lakini ndio watu wanajua, sio kila mtu anaweza kazi.
Sasa
So mlileta mganga ambaye ni mkora.
Mganga alikuwa anajua, hatukujua. Unajua nini, hata njia ya mbingi mwenye anatembea ati mahali anaenda ni kubaya. Sasa hatukujua kama huyu mganga si wa ukweli ama anaweza leta shida zingine, ndio maana sasa mganga, mimi naomba tu venye nimekupata
Alisa, unajua mganga kitu ya kwanza anaenda kuharibu, kutafuta mahali pa kukulia, anakutafutia problem ndio uendelee kufanya nini,
kuteseka na kumtafuta.
Kuteseka ndio umtafutenge kila saa naumia. So mkaenda hivi mkapitana, akafanya vitu, ndoa yako saa hii inaisha kwa sababu ya hali ya maisha tu.
Hata mganga kuna vitu aliingia kwa room yangu hapo, hiyo bedroom yenye nalala hapo, aliingia hapo akakuwa anachimba chimba vitu zingine hapo chini ya kitanda na akakataa mtu asiingie huko. Sasa nikashindwa mbona tusiingie huko. Sasa hapo pia hatukumuuliza kwa nini alikataa, lakini
Ni madawa alikuwa anaweka madawa, amepewa madawa hapo, hata inafaa tutaenda tusitoe.
utakuwa umesaidia mganga sana.
Inafaa tusiondoe na tusichome life life. Mambo yako inaenda kubadilika. Mwenye
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
haya, kando na huyo mganga, anajua mganga alikuja tu kuongezea. Ule mtu alifunga hiyo vitu ako
Kuna mtu tena alifunga.
mwenye alikuwa amekufunga. Sasa unajua ndio ulete mganga, maisha bado ikuwa mazuri.
Haikukuwa, ilikuwa mbaya ndio kwa sababu nilileta huyu mganga.
Mambo yako ilifungwa, naonyeshwa hapa, mlifungwa na mtu kutoka Mumias.
Mumias.
Mumias kutoka hapa ni mbali.
Mumias kutoka hapa ni mbali kidogo, lakini ukipanda gari ni inaweza chukua kitu 400.
400 ni kitu ya masaa mangapi?
Masaa matatu hivi. Ama mganga, nilikuwa huko Mumias miaka 2 imeisha, nilikuwa huko Mumias, nilikuwa nafanyia mama mwingine kazi.
Umefungwa kutoka Mumias na
Unajua mganga huyo
Huyo ni daktari, si mganga.
daktari.
umefungwa na Muislamu.
Oh, Muislamu.
Muislamu ndiye amefunga mambo yako. Alipelekewa kazi tu. Kuna mtu adui yenu tu hapo kwa hii area yenu. Alienda akafanya mambo yako, akamalizia Mumias hapo. Umefungwa kutoka Mumias. Na hiyo vitu ndiye imefanya mambo yako unahangaika sana.
Sasa daktari hapo utanisaidia aje sasa daktari, kwa sababu mimi hata sina mbele wala nyuma daktari.
Unataka kufunguliwa ama
Nataka unifungue nipate kazi, mke wangu pia anipende, hata najua nikipata kazi pia atakaa, maybe ananisumbua kwa sababu sina pesa kwa nyumba.
sasa mambo yenye huyo mganga alifanya na mambo yenye inaendelea kufanywa plus na ile ingine ilifanywa huko, mambo ni mengi sana.
Sasa utanisaidia aje? Sababu daktari, mimi nimesikia umesaidia watu wengi sana, ndio maana nimeamua nikutafute na nimekupata, nashukuru sana. Naomba tu unisaidie.
Kushukuru Ile matokeo mimi nafurahianga sana nikiona umefanikiwa. Nitoka hapo niambie daktari nimepata kazi mzuri. Mambo yangu, ndoa yangu imerudi iko na furaha. Afya yangu iko sawa. Upande wa afya uko sawa.
Upande wa afya
Afya uko sawa, huna problem, but maisha ndiye imekukalia, yani imekukalia.
maisha Maisha tu upande wa afya iko tu sawa. Sababu mi niko sawa kwa afya.
Sawa sawa. So kuna kitu ungependa nikufanyie hata nitoka hapo upate majibu leo hii?
Ningependa sana unisaidie. Kwanza tu kazi tu nipate kazi. Nikishapata kazi daktari, alafu unajua tu nikipata kazi mke wangu ataniheshimu tu kwa sababu
Unajua naulizanga hii swali watu wengi wanafeli. Unataka kazi ama unataka pesa?
Mganga daktari kazi. Sasa daktari mimi nataka pesa. Nataka pesa.
Utapataje pesa bila kazi? Unataka kazi ama unataka pesa?
Nataka kazi.
Unataka kazi, na ukipata kazi ukose kulipwa. Unajua kuna mtu anafanya kazi mwezi enda mwaka enda mwaka rudi na hana pesa.
Sasa
Wewe unataka gani?
daktari, nataka kazi na hiyo kazi wao wakinilipa. Hiyo kazi.
Na kuna mwenye analipwa na hiyo pesa imsaidii.
Daktari itanisaidia.
Kitu ya maana ni kufunguliwa.
Ni kufunguliwa, unifungue.
Funguliwa kama kuna shida mahali iondoke.
Hiyo shida tu iondoke ili
Ya pili uwekewe kinga. Maadui hawajaisha, unaweza sema tudili na ule mchawi ama ule mganga, na mahali huko bado kuna uchawi. Mwenye anakutafuta mwenyewe ifanye nini? Imupate. Wewe ukuwe free, uko na kinga, uko huru.
Unajua
Ufanye kazi bila wasiwasi, bila kuogopa.
Hiyo utakuwa umenisaidia daktari, sababu hata kuna tu wale wenye wanitakii na siwajui. Sasa kama unanipea hiyo kinga itanisaidia.
Ni wengi. Tuwezi huwa wachawi wote Kenya hii tumalize. Ile kitu tunafanyanga siku hizi ni wewe mwenyewe
Kujikinga.
ujikinge, ukinge boma yako, ukinge watoto yako, basi fanya kazi ya.
Kazi yangu.
Unajua ukijikinga utakuwa umekinga boma, umekinga mpaka kazi yako.
Na hata familia, hata ukinikinga
Mahali utafanya utakuwa umekinga mpaka pesa yako. Chochote unafanya ibarikiwe.
Na ifanikiwe
Useme nataka.
Si ndio?
kabisa.
Hiyo ndio muhimu kabisa. Hata John anajua kazi nimefanya hiyo si kazi kidogo. Naweza fanya kazi kienyeji kienyeji tu hivi hivi.
Na hii ni ya nini?
Hii ni documents zangu
Za kazi, unatafutia kazi.
natafuta kazi sasa. Nimekuja daktari anasaidia. Kila nikienda kwa kazi kwa sipati. Nikifika tu kwa kazi wananiambia acha documents, utarudi next week. Nikirudi hiyo next week wapigi, nikirudi next week wameweka mtu mwingine.
Utapigiwa simu.
Wacha uchawi.
Lakini natembeanga nazo tu.
Uchawi inafanyanga kazi namna hii. Uko na document, ukienda kutafuta kazi kubwa huwezi pata.
Huwezi pata.
Ukienda kutafuta ndogo wanakuambia nini? Wewe umesoma, umequalify. Hatuandiki watu wenye wamesoma sana hapa.
Wanasema ati mimi niko na degree.
Hapo kama unaambiwanga hivyo,
Ulisoma university gani?
Nisoma Moi University.
Eldoret.
Eldoret. Sababu hata walikuja wakaadvertise hapo hivyo Kakamega ati wanataka mtu wa kufanya kwa kampuni. Hii ilikuwa tu mtu wa mkono tu wa kubeba nini kwa kampuni ya mikate ya kukusanya tu hizo waste wakirusha kwa nini kwa waste huko mahali wanaekanga uchafu. Hata mimi kwenda wakasema kwa sababu nilikuwa nimetafuta hizi na hii degree yangu kazi za ofisi sijapata. Kwenda na hizi wakasema mimi sifai kunini.
sasa weka mkono yako namna hii, nataka niifanyie.
Money power. Kamera inazima.
Puliza hapa mara tatu, useme hizo vitu zimekufanyikia sirudi mahali zilitoka.
Nipulize mara tatu.
Mara tatu ukipuliza. Mara tatu, alafu uongee useme irudi mahali ilitoka.
Hiyo vitu ambao wachawi wananifanyia irudi mahali ambao imetoka na niwachiliwe nipate kazi. Naomba tu nisaidie.
Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Hiyo ni moja, sema tena.
Mungu nisaidie.
Irudi mahali ilitoka.
Irudi mahali ilitoka.
Sawa sawa. Unaenda kupata kazi kwa hii wiki haitaisha.
Asante sana daktari, nitashukuru sana.
Unaenda kufanikiwa na Kinga naenda kukuwekea, siwezi wekea hapa kila mtu akiona.
Asante sana. Asante sana daktari, nitashukuru sana.
Kinga hiyo, kinga hiyo my friend ni kitu iko sensitive.
Asante sana. Alafu daktari, na sadaka unachukua pesa ngapi?
Nini hiyo?
Sadaka.
Ah, sadaka hiyo utanipa tu fare.
Nitakupatia fare.
Utanipa tu fare.
Acha sasa basi nitakutumia kwa
Niangalie fare. Wacha nipange pange vitu hapa.
sawa.
Nikuwekee kinga niondoke.
Sawa, sawa.
Sawa, asante sana, asante sana rafiki yangu.
Sawa bro. Sawa sawa.
Sana nashukuru.
Asante.
Sawa.
Watu waendelee kusubscribe. Uko TikTok Johncena Silver.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records na kupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.